Karibu sana mfuatiliaji wa Kimteni, hapa ni mahara pekee pa burudani. Utapata uchambuzi bora kabisa wa burudani kutokea hapa hapa Kimteni. Make sure umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia pindi pale taarifa zetu zinapotoka, basi ujihakikishie kupata habari muda huo huo. Yes, taarifa ni kwamba tunafahamu Benard Morrison amepewa mapumziko marefu na timu ya Simba Sport Club hii baada ya kuonekana kutokuwa na nidhamu akiwa kikosini. Taarifa hizo ziliweza kutrend sana wiki kadhaa zilizopita kwamba Morrison anaachana na klabu yake ya Simba Sport Club, lakini taarifa zinasemekana kwamba tayari Morrison ashadondoshwa katika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Yani tayari Dar es Salaam Young Africans washamwaga wino, washamchukua tayari Benard Morrison na kumweka pale katika kikosi namba 1, ambapo akiungana na Fiston Mayele anasemekana kwamba itakuwa watafanya vizuri kweli kweli. Yes, hizo ni taarifa ambazo zipo katika mitandao ya kijamii zinaendelea kuzunguka, na mimi ndio maana nikaamua nikusogezee karibu taarifa hizi. Ila make sure that umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa kemkem muda wote all time. Basi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakusogezea karibu na smartphone yako. Thank you sana kwa sehemu yako. Naweza nikasema nikutane tena baadaye, kwa sababu hapa ndo mahara pekee pa habari zote za kimichezo kutoka Tanzania. Pia nikudokeze tu tayari Simba Sport Club ishadondosha mchezaji mpya anaitwa Saido Chibankiz kutokea nchini Granada, ambaye atakuja kunukisha katika namba 10, ambaye atachukua nafasi aliyokuwa anacheza Benard Morrison. Nini maoni yako? Drop comment yako hapo chini tutaisoma, and then drop share linki kwa wana ili waendelee kupata taarifa hizi muda wote. Thank you sana kwa timu yako. Bye bye.